Praise God, all members. I take this opportunity to welcome you again in our daily service. And it's my hope and my faith that God has led you well through the day. It's now high time that we want to hear the word of God. And I'm going to teach and not to preach. Tonight we have to learn about leadership. And before we start our service, let's believe and pray. Father, in the name of Jesus, I glorify your name, God. I come before thee tonight, God of glory, as we are going to listen to your word, Father. Open our inner ears, God, so that God can hear your word and it may enter into us and transform our life from one state to another. Lead us through, God. Let your Holy Spirit be part of us. And in the name of Jesus, I pray, trusting and believing. Amen. Welcome. You'll allow me to mix the tongues. Nitatumia both English and Kiswahili, ndiposa tupate kuelewana vizuri kwa wale ambao hawatakuwa wanaelewa Kizungu ama ambao watashika vyema Kizungu. Natumai kwamba kila mmoja atapata nafasi ya kuweza kuelewa. Praise God. We want to talk about a leader. A leader is not a leader, but we just talk about a good leader. Kiongozi bora ni kiongozi yupi? Bwana asifiwe sana. We have very many leaders in different sections and in different fields and sectors. And they have been assigned a duty to carry or to take. Everywhere, in every institution, in every society, in every country and other organizations, we have leaders there who are appointed to take a certain duty or to carry a certain duty. And they have to serve as they were mandated to. Wanafaa kuongoza jinsi ambavyo waliteuliwa kufanya katika hivyo vyeo vyao. Praise God. And a leader has to use the brain very well, has to use wisdom in order to lead people in a right way. Leadership is just a choice and is not a position or an occupation of a person. Just take your leadership as a choice. Praise the living God. A leader is anyone who has been chosen, regardless of the age, height, whether he's rich or poor, but that quality that a person has is what make that person to fit in position of leadership. Sometimes God uses weak things or weak people, make them leaders to shame those who are strong. As David was the one who was taking care of sheep. He was the weak, but God used David to shame the strong people like Saul and others. Praise God. God used anyone. Anyone can be a leader. And my point of today is that you have to discuss about qualities of a good leader. How will you know that this person has good leadership quality? Utajuaje kwamba mtu ana sifa nzuri za uongozi?
Bwana asifiwe sana. Sifa ya kwanza, kiongozi lazima awe mnyenyekevu. A leader must be humble. In order to serve others, he has or she has to be humble. Praise God. A leader should have self-control. Anafaa awe mtu wa kujielekeza. Bwana asifiwe sana. Self-control. If you are a leader, you must have self-control. You have to lead as an example. Praise God. You have to be a role model as a leader. Ukuwe kama mfano. Do what is right. Don't tell people to do what is right and yet you yourself are not doing what is right. And you're a leader. You will be lying to others and people will not follow you. But a good leader must to serve as an example. Praise God. A leader should be prayerful when comes in a matter of spiritual affairs. All leaders must be prayerful because it is God who gives the wisdom of leadership. And you cannot lead without wisdom. And this wisdom we can only get from prayers. So a leader must be a prayerful person so that God can give that person the wisdom to lead his people. Praise God. A good leader should know to avoid temptations. A leader have to avoid some temptation so that to lead the people in a right way. The leader should have a quality of discerning or recognizing temptation or failures and search for the best way to avoid them in order to save the name of leadership or not defile that quality of leadership. Praise God. And a leader should also live according to the word of God. You should live according to the word of God as a leader. What God told us to do, what God entrusted you to do, just live according to His word. Live according to His demand, to His command. Praise God. A good leader has to be no, should not be hypocritical. A hypocritical is a person who pretend to do what is good in front of people, but on other side he has a negative action. Kwa Kiswahili tunamuita mtu mnafiki. Kiongozi hafai kuwa mnafiki. Kiongozi anafaa awe mtu ambaye yuko wazi. A good leader should be true, should not be hypocritical. A leader should be able to preach to others or teach others, especially spiritual leaders. Unafaa uwe na uwezo wa kuwahubiria na kuwafundisha wenzako kama wewe ni kiongozi katika masuala ya kiroho. Praise the living God. As a leader, we should stand in truth. We have to lead people in truth. We have to be open in everything we do. Praise the living God. A leader should be much more careful. A leader must be careful. Anafaa kuwa na umakini wa hali ya juu. Kiongozi anafaa kufata sheria. A good leader must follow laws, rules and regulations. Isiwe kwamba anafundisha wengine ama anaongoza wengine kutumia sheria zile na yeye mwenyewe hazifati. Bwana asifiwe sana. Kiongozi mwema au bora anafaa kufata sheria. A leader should be focused. Should be focused on the duty that he or she has entrusted to perform. Praise the living God. A leader must be focused. And a leader should always train the subjects. Kiongozi lazima afundishe, akuwe akifundisha wale watu ambao wanaongoza. Anafaa awaonyeshe kufanya practices, kwamba watu ambao wanarudi kwamba yeye akitoka au wengine ambao amewafundisha watashika yale mafundisho yake, na hata yeye akitoweka ama akimaliza zamu yake ataachia wengine na wengine wanaendeleza ule mtindo. A leader should train. Praise the living God. A leader should be a risk taker. Kuna mambo mengine kama kiongozi unafaa kujitolea, maana uongozi si rahisi. You have to take risks. Inafika sometimes or some points where things fall apart and you as a leader have to stand in order to fix them in position. Unagharamika kuyasimamisha mambo yale yawe sawa. Unajinyima usingizi, sometimes unatumia fedha in order to fix the things to be normal. You have to be a risk taker as a good leader. Praise the living God. As a leader, you have to be disciplined. The way you want your subject to be disciplined to you, just show that discipline also to them so that they can obey you, so that they can respect you. You must also be disciplined and respective too. Praise the living God. A leader should be intimate with Jesus Christ. You have to maintain that very close friendship with the Lord. But if you are a spiritual leader, so that Jesus can always show you the way, show you the right way to lead. Praise God. And a leader should study Bible. Those are spiritual leaders. Kama wewe ni kiongozi wa kiroho ama kiongozi wa kanisa, unafaa uwe mtu wa kusoma Biblia kila wakati. Uwe mtu wa kusoma neno, kwamba neno hili likusaidie kuongoza watu, likusaidie kuwa na maarifa ya kuongoza watu. Bwana asifiwe sana. And a leader must accomplish the mission or the purpose he or she was entrusted to. Praise the living God. Lazima kuwa kiongozi, lazima ukamilishe lengo lako ambalo ulichaguliwa kulifanya, na ukamilishe kwa njia nzuri. Si bora kukamilisha, bali jaribu kulikamilisha kwa njia iliyo nzuri. Bwana asifiwe sana. Kiongozi anafaa kuwa na ujasiri. As a leader, you have to have that confidence. You have to be courage and bold. Kuna mambo mengine kama kiongozi yanaweza fika ya kutetemesha, kuogopesha, lakini kama kiongozi unafaa usimame kwa ujasiri ndiposa uweze kuyakabili. Na nikasema kwamba uongozi sio kazi rahisi. Lazima uwe na roho ngumu ndiposa utaweza kuweza kusimama kama kiongozi. You have to be courageous. You have to be bold. Praise the living God. A leader should have a vision. Ukiwa kiongozi lazima ukuwe na ndoto ambayo unahitaji kuikamilisha kama kiongozi. You must have a vision. Praise the living God. You must lead a life full of integrity. Praise the living God. As a leader. A leader always seek for a solution of a problem. Kiongozi lazima atafute njia mwafaka ya kutatua shida kama kiongozi. Nikienda kumalizia, as I end this, the leaders must have all these qualities that have stated down. You can be a leader in different sector.
If you have a family, you are a leader. You must have these qualities in order to lead your family. If you are a leader in church, you have a leader to lead youths, to lead different people. You must have these qualities that you have listed or have stated. They will help you when you keep these qualities. When you be aware of these qualities, they will help you to lead your subjects in a right manner, in a very good manner. Know that a leader serves, and a leader does not wait to be served. If you are a good leader, just serve. Don't wait to be served. Praise the living God. Kiongozi mzuri huongoza. Kiongozi mzuri hujali. Yeye hangoji kujaliwa ama hangoji kuheshimiwa, yeye huheshimu. You must to serve as a leader. Don't wait to be served if you are a good leader. Have your mission to accomplish as a leader. Know how to balance yourself and to balance your subject and to balance God. Jifunze jinsi ya wewe mwenyewe kupata kujicontrol. I don't know how will I put it in Kiswahili, to balance yourself. Sijui nitaikaje kwa Kiswahili, lakini uweze mwenyewe kujipima au upime kazi yako kati ya wewe Mungu na watu ambao unaongoza. Bwana asifiwe sana. Uonekane una sifa nzuri mbele za wenzako, mbele zako wewe mwenyewe na mbele za Mungu. Praise God. You must know how to balance yourself, the subject, and the God. And a leader, you must also know a way. And after knowing a way, you must follow the way and show others that way. Ujue njia, ukishajua njia, ufate hiyo njia na ufundishe watu ambao unaongoza kufata ile njia. Natumai sitakuwa mrefu, nitakatia mahali pale, na najua kwamba umejifundisha kuhusu uongozi. Tuamini na tuombe tunapofunga. Baba wetu uliye juu mbinguni, na kutukuza, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Usiku huu Bwana, tumejifundisha kuhusu sifa za uongozi mzuri. Baba, sisi tu viongozi katika sehemu tofauti, katika Bwana malengo tofauti. Naomba kwamba Bwana tuwezeshe kuwa na sifa nzuri za uongozi, tukapate kuongoza wale watu ambao umetupa katika njia inayopendeza machoni pao na machoni pako Bwana. Tusaidie, tupe nguvu, tupe hekima na maarifa, tupe ujasiri Bwana majeshi, tupe nguvu ya kusimama na kuongoza wanao Bwana. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Walio wazazi Bwana, wasaidie Bwana kila namna ya kuweza kuongoza familia zao. Wanaohudumu katika makanisa tofauti tofauti, wawe waimbaji Bwana, wawe watu wa kusoma neno na kufundisha neno. Yesu, wape nguvu, wape hekima ya kuweza kuongoza watu ambao Baba umekabidhi mikononi mwao. Kwa viongozi wowote wale wa aina yote ile Bwana, nimewaombea mfalme wa amani, nikiombea viongozi wa nchi yetu ya Kenya. Baba, pia wape hekima na maarifa, wasimame kuwa viongozi wazuri, wakatuongoze Baba kwa njia ikupendezayo Yesu. Pokea sifa, maana Bwana umetenda, na ni katika jina lako lenye nguvu Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Glory be to God, brethren. I wish you a fantastic night. Kama